Matokeo afu ndo mpira imekuwa ni tofauti na matarajio. Pole, unalia, usilie, afu wewe mweupe ukilia rangi tena hivyo. Unaitwa nani? Huwezi kuongea kabisa. Ulitarajia kitu gani? Imekuwa ni tofauti sana. Usiumie sana, ndo mpira, mpira ndo ulivyo. Japo wanasema mpira ni mchezo unaumiza sana.
Samahani, asante. Asante.
Unaweza kusema tu asante.
Asante.
Jipange kwa wakati mwingine tena. Sio mbaya, Tanzania inawakilishwa pia kombe la shirikisho Afrika na Simba.
Siwezi kuzungumzia timu ambayo sishiriki wala sio timu yangu. Sawa, Tanzania, umezungumzia Tanzania afu kazungumzia shirikisho ambayo anacheza Simba. Umezungumzia Tanzania sawa, lakini ile shirikisho anacheza Simba. Sasa unanioje watu wa Simba? Mimi siwezi kuzungumzia vitu vya upande mwingine ambavyo havinihusu.
Ni mtani wako na Tanzania sikuwa inawakilishwa na timu mbili sasa.
Hapa hakuna utani, ni ukweli. Wewe umekuja ukanioji kwamba pole ndo mpira. Kwa hiyo
Na nimekuona umeumia.
hakukuwa na utani. Hakukuwa na utani.
Unahisi nini ambacho kimesababisha mpaka leo kushindwa kutinga robo finali?
Chochote dadangu, na naomba hii isiwe content kwa siwezi kuongea chochote.
Pole sana.
Asante.
Bwana, leo Benjamin Mkapa mambo kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, wananchi wanatoka, matarajio yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo walitamani kutinga robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini imekuwa ni tofauti baada ya kutoka sare na MC Alger. Kama ambavyo unaona kila unayemtizama sura yake inaonyesha kabisa kwamba amehuzunika kutokana na kile ambacho kimetokea, sare ambayo imefanya wananchi Yanga Sports Club wasiweze kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika, na kila mmoja ana huzuni kweli kweli.